Niwaletee kijana ambaye alikuwa lijambazi, sasa hivi bonge la mwinjilisti. Twende mwana wale chapa nyota.
Hata mimi nimemuona Jehova, oh, Mungu wangu mwema, ndani ya mito ya baraka.
Alikuwa akikupiga ya chembe ukae.
Tulikuja choka mbaya, maisha yameshuka, lakini leo Mungu ametuinua ndani ya mito ya baraka.
Tila lila. Ile mbaya.
Ukurasa mpya. Mama Askofu alisema kwenye habari ya Kiingereza, tupo ukurasa mpya, mahala ambapo kile ambacho kinakusudiwa kutendeka na kanisa sasa kinaanza kutendeka, kwamba tukisema WWI ni wanawake jeshi kubwa la kuhubiri Injili, na tunaona sasa kweli wanakwenda mitaani kuhubiri Injili. Mshangilie kwa makofi, ndivyo ipasavyo. Tusema WHI, wababa wa Injili, na kweli wamekuja kwa kasi wababa mpaka kuwaleta wivu kwa wamama kwamba hawatakaa kanisani, lazima waende kuhubiri Injili, kwa sababu hilo ndilo agizo kuu la Yesu Kristo. Enendeni, you go into the world, enendeni, kuwepo na kwenda. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe uliyoko hapa, nataka uelewe kwamba kuhubiri Injili ni agizo kuu la Yesu Kristo kwa kila aliyeokoka. Yesu alianza huduma kwa kuagiza wafuasi wake wawe wavuvi wa watu. Anaondoka anaenda mbinguni, anawaagiza sasa, amekabidhiwa mamlaka mbinguni na duniani, waende duniani wote wakafanya mataifa kwa wanafunzi wake, na anasema mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo kila aliyeokoka, kila aliyempokea Yesu Kristo, ni wajibu wako, ni kazi ulioachiwa na Yesu Kristo ambayo yakupasa uifanye. Tukaangalia vile ambavyo kama agizo ya kupasa ulifanye is Great Commission, agizo kuu la Yesu Kristo kwa wale walio wafuasi wake. Ana agizo kuu, ana amri kuu kwa kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe tumekufundisha kwa sababu ni agizo kuu, ukahubiri, ukashuhudie, ukawaleta watu kwa Yesu Kristo. Tukasema Yesu Kristo alivyotoa mfano, yeye aliacha mbingu akachukua mwili wa mwanadamu kwa sababu kuja kumtafuta huyu mwanadamu alikuwa anaenda kama kondoo asiyekuwa na mchungaji, kutafuta na kuokoa. Na wewe Yesu ameondoka, amekuacha uende ukatafute na kuokoa. Kama mfano, nilimtafuta Masanja miaka 4, na mtafuta Masanja okoke kwa miaka 4, maana Yesu alikuja kutafuta, na wewe tafuta watu waokoke. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nimesema wewe uliokoka ni vizuri ukamfuata Yesu aliyezunguka kote kote, akahubiri Injili, akaponya, akafundisha. Na wewe uliyemfuata Yesu uyafanya hayo. Bwana asifiwe. Yesu hakuwashambulia wenye dhambi. Alipokuja kuwatafuta, aliwabembeleza, aliwapenda, aliwahurumia. Usiwashambulie kwa dhambi zao. Hata Paulo aliwaendea wenye dhambi kwa upendo. Tunapoenda kuhubiri Injili kama moto uliowashwa wa Injili, tuende kuhubiri Injili tukitawaliwa, tukiongozwa na huruma. Yesu aliwahurumia wenye dhambi, tunapaswa kuwahurumia, tusiwararue kwa dhambi zao. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yeye ni mvuta bangi, humsaidii kusema kuvuta bangi utakwenda jehanamu. Hilo nalielewa, hana msaada. Mwambie msaada ulio kwa Yesu. Yesu anaweza kubadilisha. Kama leo utampokea na kumwamini awe Bwana Mwokozi wako, hutavuta bangi tena, atakusaidia wewe na usumbuliwa. Tunawaendea kwa kuja kwamba wanasumbuliwa. Bwana asifiwe. Neema imeshuka, wababa anahubiri, wamama anahubiri, vijana anahubiri, lakini nikueleze vile ambavyo Yesu aliwavuta wote kwake. Yule mwanamke kahaba mwenye waume watano na huyo Mwendea nikasema, ndugu yangu, naonaje kwa usumbufu nikuwekee mkono huyu Yesu aliyenibadilisha mimi akuondolee kiu ya ugoro. Yeye anafikiri kwamba mimi natania na ndio inakuwa nzuri, aone kwamba haya yatatokea. Akafanya makosa, akaniambia niwekee. Nikasema Yesu yatosha, ameteseka vya kutosha. Kwa jina la Yesu Kristo na kausha kiu ya ugoro kwa jina la Yesu Kristo. Pale pale Yesu akakausha, pale pale hakuwa na kiu tena, hakuta tena ugoro. Kila kiniona akasemaje? Unamwona yule aliniwekea mkono nikaacha ugoro. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tafuta fursa yawe kumhudumia kwa nguvu ulionayo. Uliokoka una nguvu ya kutisha katika maisha yako. Nguvu iliyo ndani ya Yesu Kristo iko ndani yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndio maana anasema nimekabidhiwa mamlaka ya mbinguni na duniani. Kwa nini nimekabidhiwa? Na wewe uliokoka, you are united with Christ, umeungamanishwa na Yesu Kristo. Mamlaka aliyopewa Yesu Kristo na wewe unayo, na wewe umepewa yale mamlaka Yesu aliyopewa unayo, unayo, unayo. Kama Yesu alimgusa mkwe Simoni Petro aliyekuwa na homa, homa ikamtoka, wala hakugaragazwa. Mkwe Simoni Petro, hayo mamlaka unayo, huo uwezo unao. Bwana asifiwe. Tunapokwenda kwa pamoja na kuhubiri, tuwaombe, turuhusu tuwaombe. Bwana asifiwe. Tukasema kana kwamba hiyo haiwezi kukuvuta, lakini angalia huruma aliyokuwa nayo Paulo kwa ajili ya watu wake. Bwana asifiwe. Paulo alitamani ikiwezekana yeye afutwe katika watu kwa ajili ya ndugu zake wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hiyo tulisoma, lakini sitaki sio hiyo tutakayosoma leo, lakini nataka uone why should be called upon kwa na mzigo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Wahurumie ndugu zako wa Tanzania. Nilisema Paulo anawaambia Warumi, ninyi Warumi msifikiri ninyi ndio wa maana kuliko Wayahudi. Hapana, walifanya makosa, makosa yao yamewaletea huo wokovu. Iko idadi kamili, itakapofikiwa idadi ya watu wa mataifa, Paulo anawaambia Warumi, Mungu atawageukia watu wake, watu wa Israeli. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo iko idadi maalum, wewe uelewe, ya watu wa mataifa wakimpokea Yesu Kristo idadi hiyo. Warumi 11 mstari 25 26, Mungu anageukia wana Israeli. Bwana asifiwe. Na sasa hivi kazi ya kuhubiri Injili kwa watu waliomkataa Yesu Kristo inakwenda kwa kasi kubwa sana. Warusi wanahubiri sana Injili, umesikia? Wachina wanahubiri sana Injili, unasikia? Kasi ya kuhubiriwa Injili kwa Wachina ilikuwa mno, unanisikia? Which means kama Wachina watafanikiwa kuifikisha namba na ni wengi, Yesu atakuwa anarudi, halafu kuhubiriwa Injili hakupo, ndugu zetu hajahubiriwa. Kwa hiyo kwa huruma alizokuwa nazo Paulo kwa watu wake, usibebe huruma hizo. Haikuwa Paulo tu, lakini Musa amewaona Wanaisraeli wametenda dhambi, wamemwasi Mungu, wametengeneza ndama kwa Mungu wao. Aliumia, alichukizwa. Bwana asifiwe. Aliyochukizwa moyoni mwake akawaendea, na akasema nitaenda kufanya upatanisho. Akamwendea Mungu akasema, kama ikibidi mimi nifutwe, hao usamehe, uwasamehe. Bwana asifiwe. Ndio moyo ambao Tanzania tupasa tuwe nao. Itakufaa nini wewe unyakuliwe, wale wafanya biashara wenzako, ndugu zako, watoto wa baba yako mkubwa, rafiki zako, jirani zako, unawacha na baki hapa. Wahurumie ndugu zako, tamani ndugu zako pia waokoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya huruma tu iwe sababu ya wewe uliyemshika kanisa kusukuma kuhubiri Injili, maana Mungu ametupendelea vitu wa baraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si makanisa yote yanayo uwezo wa kununua vyombo kama hivi, lakini Mito ya Baraka tuna uwezo wa kununua vyombo kama hivi. Wewe tayari kwenda kuhubiri Injili, tukakupa vyombo kuhubiri Injili, utakuwa una uhuru. Unanisikia? Wahurumie Watanzania. Kama Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisema katikati ya wiki kule kwako Bunju, tulimkuta kijana kwenye vidole, kwenye pori, hakuna hata mtu mmoja anaimba tenzi, anapiga injili kwa vichaka, anapiga injili kwa vichaka, piga injili kwa vichaka. Bwana asifiwe. Nikaenda nyumbani, tunarudi bado anamhubiri Yesu Kristo kwenye vichaka, anajenga uzoefu. Kama huwezi, fanya mazoezi hata chumbani kwako, jifanye unahubiri chumba chako mwenyewe, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndio utatoka. Tutakununulia vyombo. Umenielewa? Itakujenga. Jana sasa wanaalikwa makanisa mbalimbali. Kina Lawrence walipiga simu, walikuwa wamealikwa huko kwa KKT, sasa hivi wanaalikwa kwenye semina, lakini wameona mitaani. Umesikia? Nataka nikuchukue kesho. Nimekuonyesha kwamba kuhubiri injili kwanza ni agizo kwetu na lazima ulifanye. Kama hiyo haitoshi, haijakuvutia, lakini wapenzi wa Tanzania, Bwana asifiwe.
Na vigelegele kwa Ebeneza Kwaya. Haleluya.
Lililoshindikana kwako na kwa watu wengine, Mungu analiweza. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka anakutangazia habari njema ya kutii sheria bila kushurutishwa kupitia jina la Yesu. Je, umejaribu kuacha madawa ya kulevya lakini umeshindwa? Umejaribu kuacha wizi, ujambazi, ukibaka, ukahaba, uchawi na mambo mengine maovu lakini umeshindwa? Jibu la tatizo lako lipo. Yesu anayehubiriwa ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka ndiye dawa na jibu tosha la tatizo lako. Karibu katika kanisa la EAGT Mito ya Baraka lililopo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga. Uone jinsi Yesu alivyowabadilisha watu waliokuwa wakitumia madawa ya kulevya, majambazi, vibaka, hata wale walioshindikana sasa ni raia wema. Yesu aliwabadilisha hawa, hata kwako anaweza kukubadilisha. Pia wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anawafungua.
Njoo ukiwa na shida kwa
Kwa jina la Yesu zitaondoka.
Ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka, kwa utukufu wa Mungu, waimbaji wengi wameinuliwa kama Masanja Mkandamizaji, Lianga George, Boniface Mwaitege, J Sisters, Martha Baraka, Miss Jacobo Chengula, Christina Mbelinyi, Kiza Blessing, Heri Mboya, Danford Sunday. Wapo wengi sana. Fika Jumapili hii ujionee mwenyewe. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 hadi saa 3 asubuhi. Ni ibada ya Kiingereza inatafsiriwa kwa Kiswahili, na ibada ya pili ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. Kanisa la EAGT Mito ya Baraka lipo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga, na juu ya paa la kanisa kumeandikwa Mito ya Baraka. Askofu Bruno Mwakibolwa anawaalika sana EAGT Mito ya Baraka. Mungu yuko mahali hapa. Kumbuka, kutii sheria bila kushurutishwa ni njia mojawapo ya kutunza amani yetu.
Sisemi muto, nasema mito jamani. Misisemi muto, nasema mito jamani. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Kuwa karimu, kuwa jeshi, wanyenyekevu. Mahali ahadi za Mungu zinatimia. Misisemi muto, nasema mito jamani.
Lililoshindikana kwako na kwa watu wengine, Mungu analiweza. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka anakutangazia habari njema ya kutii sheria bila kushurutishwa kupitia jina la Yesu. Je, umejaribu kuacha madawa ya kulevya lakini umeshindwa? Umejaribu kuacha wizi, ujambazi, ukibaka, ukahaba, uchawi na mambo mengine maovu lakini umeshindwa? Jibu la tatizo lako lipo.
Yesu anayehubiriwa ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka ndiye dawa na jibu tosha la tatizo lako. Karibu katika kanisa la EAGT Mito ya Baraka lililopo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga. Uone jinsi Yesu alivyowabadilisha watu waliokuwa wakitumia madawa ya kulevya, majambazi, vibaka, hata wale walioshindikana sasa ni raia wema. Yesu aliyowabadilisha hawa, hata kwako anaweza kukubadilisha. Pia wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anawafungua.
Njoo ukiwa na shida kwa
Kwa jina la Yesu zitaondoka.
Ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka, kwa utukufu wa Mungu, waimbaji wengi wameinuliwa kama Masanja Mkandamizaji, Lianga George, Boniface Mwaitege, J Sisters, Martha Baraka, Miss Jacobo Chengula, Christina Mbelinyi, Kiza Blessing, Heri Mboya, Danford Sunday.
wenye
Wapo wengi sana. Fika Jumapili hii ujionee mwenyewe. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 hadi saa 3 asubuhi. Ni ibada ya Kiingereza inatafsiriwa kwa Kiswahili, na ibada ya pili ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana. Kanisa la EAGT Mito ya Baraka lipo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga, na juu ya paa la kanisa kumeandikwa Mito ya Baraka. Askofu Bruno Mwakibolwa anawaalika sana EAGT Mito ya Baraka. Mungu yuko mahali hapa. Kumbuka, kutii sheria bila kushurutishwa ni njia mojawapo ya kutunza amani yetu.
Ladies and gentlemen, introducing LG Lianga George.
Hapa ndipo mahali jina la Mungu linatajwa. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
Sasa panda juu.
Hapa ndipo mahali jina la Mungu linatajwa.
Yes.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka.
Sande LG.
Hatuogopi chochote.
Kweli.
Mungu upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Aya.
Njoo ukiwa na shida kwa
Kwa jina la Yesu zitaondoka.
wenye magumu,
Kwa jina la Yesu yataondoka.
umelemewa na dhambi,
Kwa jina la Yesu zitaondoka.
njoo wewe, njoo upokee baraka za Bwana.
Basi Lianga.
Lililoshindikana kwako na kwa watu wengine, Mungu analiweza. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka anakutangazia habari njema ya kutii sheria bila kushurutishwa kupitia jina la Yesu. Je, umejaribu kuacha madawa ya kulevya lakini umeshindwa? Umejaribu kuacha wizi, ujambazi, ukibaka, ukahaba, uchawi na mambo mengine maovu lakini umeshindwa? Jibu la tatizo lako lipo. Yesu anayehubiriwa ndani ya kanisa la EAGT Mito ya Baraka ndiye dawa na jibu tosha la tatizo lako. Karibu katika kanisa la EAGT Mito ya Baraka lililopo Kariakoo, karibu kabisa na jengo la klabu ya Yanga. Uone jinsi Yesu alivyowabadilisha watu waliokuwa wakitumia madawa ya kulevya, majambazi, vibaka, hata wale walioshindikana sasa ni raia wema. Yesu aliyowabadilisha hawa, hata kwako anaweza kukubadilisha. Pia wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anawafungua.
Njoo ukiwa na shida kwa
Kwa jina la Yesu zitaondoka.